Jukumu nililonalo ni moja tu, kuhakikisha kuwa na kuletea vichwa vya habari magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022 ni mwaka, na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi, Majira, Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, chekeche la uspika CCM, vikao vya uamuzi kuwachuja wagombea vianza leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Sababu darasa la 4 kufunika kidato cha 4, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Soko la Karume lateketea, wamachinga walia hasara, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Kesi za Sabaya na Mbowe leo tena, habari inapatikana katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 8 katika gazeti hili. Serikali ya hakiki mkataba mradi wa Bagamoyo, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Gazeti la Majira, presha uspika CCM usipime, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Uchunguzi moto soko la Karume kwa siku 14, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yatetea ujenzi kiwanda cha mbolea, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili, gazeti la Majira. Marekani na Japani zatoa tahadhari ya tsunami, habari inapatikana katika ukurasa wa 19. TANESCO yawahakikishia vijijini kupata huduma ya umeme, habari inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili. Gazeti la Nipashe ni janga, moto wateketeza soko la Mchikichini, timu yaundwa kuchunguza Samia mpango wa tuma salamu, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Wakulima wagoma kuuza korosho, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Wiki ya mchujo uspika, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili, gazeti la Nipashe. RC yasisitiza wananchi kuchanja uviko 19, habari inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili, gazeti la Nipashe. Tukienda kuangalia gazeti la Uhuru, Shaka, Rais Samia ni turufu ya maendeleo, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Soko Mchikichini la teketea, Waziri Bushigwa atoa siku 7 za uchunguzi, awapa maagizo marasi. Behewa 5 za pinduka, mtoto afariki dunia, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Siri ufaulu kidato cha pili St Matthew kuweka rekodi, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi ziarani Falme za Kiarabu, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Ujenzi Ikulu Chamwino sasa wafikia asilimia 91, habari ipo katika ukurasa wa 3. Dodoma yatekeleza agizo la Dr. Mpango, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili, gazeti la Uhuru. Tukienda kuangalia gazeti la Jamvi la Habari, serikali yajipanga programu za kukuza ujuzi, habari ipo katika gazeti hili. Rais Samia suluhu ya maendeleo asema Shaka, habari pia ipo katika gazeti hili, gazeti la Jamvi la Habari. Ujenzi wa Ikulu ya Chamwino wafikia asilimia 91, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali kufanya uchunguzi chanzo cha moto soko la Karume, habari ipo katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Kienda kumalizia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, miradi ya kimkakati yazidi kuchanja mbuga, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Samia atajwa turufu ya maendeleo, apewa tuzo, habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Ole Sabaya na wenzake leo kuanza kujitetea, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mabilioni yateketea moto soko la Mchikichini, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Ikulu Chamwino kukabidhiwa Mei 2022, habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili, gazeti la Habari Leo. Magonjwa ya ngono tishio migodi ya Chunya, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell. Mimi naitwa Innocent Horomo. Tuendelee kufuatiliana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kama Ruvuma TV. Pia usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube, vile vile kunitembelea Innocent Horomo katika Facebook, Instagram na Twitter.